تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين. تعالوا نبدد سوء الظنون ونعمل ما يجمع المخلصين ونجمع بعد.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا فمنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. صدق الله العلي العظيم. Ikhwani fillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hapana budi kuregesha shukrani za dhati kwake yeye Mola Azza wa Jal, kwanza kwa kutujalia ni'matul Islam, ni'matul kubra, ni'matul udhma, neema ambao sisi twatakiwa tuwe ni wenye kuitanguliza kabla ya neema zingine zote. Baada ya neema ya Uislamu, tunatakiwa tuwe ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyotujalia, nayo ni neema ya afya. Hizi ni neema ambazo sisi tunatakiwa tuwe ni wenye kuitanguliza kabla ya neema zingine zote, kwa sababu lau kama sio hizo neema sisi hatungeweza kuwafikiwa tukawa ni wenye kukutana katika sehemu tukufu kama hapa. Tumesikia kama al-ustadh alivyotanguliza kutueleza maudhui ambao tumepangiwa katika siku hii ya leo. Maudhui yenyewe ni dauru shabab fi khidmati din, fi khidmati din, dauri la vijana ama jukumu la vijana katika kutumikia dini ya Kiislamu. Kwanza, kabla sijaingia kwa maudhui yenyewe, kwa sababu ni maudhui ambao inahitaji kuelezwa zaidi na zaidi na mashaikh wakubwa, walakin kabla sijaingia kwa maudhui yenyewe, tupate kumjua nani huyu barobaro ama nani kijana. Kijana ni nani? Swali hili litajibiwa na Imam Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake cha Fathul Bari, asema ya kuwa kijana ni yule ambaye amebaleghe. Baada ya kuwa yeye amebaleghe, kuanzia kubaleghe kwake mpaka kufikisha miaka 32, huyu anaitwa ni barobaro, huyu anaitwa ni ashab. Kwa hiyo hapa tunakuta kwanza kijana ni mtu wa aina hii, bali kuna wengine ambao Wametuambia kwamba kijana ni mtu ambaye amebalighi mpaka kufikisha kwake miaka 40, huyu atakuwa anaitwa barobaro. Al-Imamu Nawawi pia akatueleza kwa namna hii hii kwamba mtu kuanzia kubalighi kwake mpaka kufikia miaka 35 huyu atakuwa anaitwa ni barobaro. Alawalan, sisi tupate kufahamu kwamba kijana ambaye anazungumziwa hapa hasa ni kijana ambaye amebaleghe lakini bado hajafikisha miaka 40. Pamoja na kuwa sote tumekusudiwa, madamu tuko na nguvu, madamu tuko na uwezo wa kutumikia dini, sote tumekusudiwa. Lakini hasa maudhui hii inaenda kwa kijana ambaye amebaleghe na wala hajafikisha miaka 40. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anatueleza theory ya mwanadamu katika Qur'ani, alituambia huwa alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'alakum min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'alakum min ba'di quwwatin dha'fa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani surati Rum atuambia ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye yule ambaye amewaumbeni nyinyi mukiwa madhaifu, kutokamana na udhaifu. Udhaifu huu ambao umekusudiwa hapa ni yale maji ambao ameumbwa nao mwanadamu, maji ambao ni laini, maji ambao hayana nguvu. Mwanadamu amekuwa ni mwenye kuumbwa na maji kama haya, nao ni maji ya manii. Baada ya kuwa yeye ameumbwa na maji kama haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyoelezwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku 40 akawa ni nutfa, siku 40 akawa ni alaqa, pande la damu, siku 40 akawa ni mudgha, pande la nyama, kinofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani surati Rum atuambia ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye yule ambaye amewaumbeni nyinyi mukiwa madhaifu, kutokamana na udhaifu. Udhaifu huu ambao umekusudiwa hapa ni yale maji ambao ameumbwa nao mwanadamu, maji ambao ni laini, maji ambao hayana nguvu. Mwanadamu amekuwa ni mwenye kuumbwa na maji kama haya, nao ni maji ya manii. Baada ya kuwa yeye ameumbwa na maji kama haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyoelezwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku 40 akawa ni nutfa, siku 40 akawa ni alaqa, pande la damu, siku 40 akawa ni mudgha, pande la nyama, kinofu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia nguvu ya kuweza at least kutingizika tingizika, bado lakini yuko katika hali ya udhaifu. Lakini pia udhaifu huu uliokusudiwa hapa ni pale ambapo wewe ni mchanga, wateswa, lakini huwezi ukafanya kitu. Wewe unafanyiwa jambo lolote mbaya, lakini huwezi ukajitetea. Angalia mtoto mdogo, utakuta mtoto anachapwa, lakini hawezi akafanya jambo lolote kwa udhaifu wake. Utakuta mtoto pengine ana njaa, lakini hawezi akasema analia kwa udhaifu wake. Utakuta mtoto kuna mambo mengi na mengi yanampata yeye kwa udhaifu wake, lakini hawezi akasema mimi niko na mahitajio juu ya kitu fulani. Min dha'f, ameumbwa kutokamana na udhaifu. Nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amemuumba. Kisha akawajalieni baada ya udhaifu quwwatan. Baada ya udhaifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba ametujalia nguvu. Sasa nguvu ambao umekusudiwa hapa ndiyo nguvu ya arrujula, nguvu ya mtu, nguvu ya barobaro. Na sisi tunafahamu ya kuwa mwanadamu anaanza kuwa na nguvu zake Anaanza kuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote, kujitetea kutokamana na kitu chochote cha shari ambacho kinampata yeye pale ambapo ameanza kufikisha umri wa kubaleghe. Anaanza kuwa na nguvu, anajitetea, anaweza akafanya jambo lolote. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema akawa ni mwenye kuturegesha katika udhaifu tena. Utakuta mtu akishaanza kubaleghe anaanza kuwa mwili wake unaanza kubadilika, kama alikuwa ni mdogo anaanza kuwa kidogo, sauti yake inaanza kuwa ni kubwa kidogo, inakuwa bezi kama tunavyosema, mpaka atakapofikia miaka 40 sasa utakuta nguvu zake zinaanza kupungua, anaanza udhaifu mpaka atafikia kiasi ambacho yeye anarudi katika ile hali yake ya utoto, ardha lil umr, umri ambao sasa wewe unakuwa na akili ya kitoto. Hivi saizi sisi wenyewe tunajua kuna baadhi ya wazee ambao wako vitandani lakini hawana uwezo wa kufanya jambo lolote, kila kitu wanafanyiwa kama vile walivyokuwa watoto. Bali kuna baadhi wengine akili zao pia zinakuwa ni zenye kuanza kupungua, anaanza kuwa na akili ya kitoto. Utakuta analia ovyo ovyo, anatukana ovyo ovyo, anafanya jambo lolote ovyo ovyo. Hii ndio udhaifu ambao umekusudiwa tena katika Qur'ani. Ikhwani fillah, huu umri wa katikati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia nao ni umri wa quwwa, ni umri ambao ni kubwa sana, na wale ambao wamebahatika kuwa na umri kama huu hivi sasa wanatakiwa wawe ni wenye kuupatiliza muda wao kama huu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika tarehe ya Kiislamu, katika tarehe ya kuanzia Nabiyullahi Adam alayhi salam mpaka hivi sasa, sisi twakuta ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni mwenye kuwachagua vijana ama mabarobaro ama watu wenye umri kama hii ndiyo wawe ni wenye kufanya kazi yake. Angalia mitume wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua. Angalia vijana ambao wamekuwa ni wenye kutajwa katika Qur'ani na kuelezwa kwa uzuri. Angalia watu tofauti tofauti ambao wameelezwa ndani ya Qur'ani walikuwa katika umri gani? Tuchukue mfano wa Ashabul Kahf, vijana ambao walikuwa chini ya kiongozi ambaye alikuwa ni dhalim, kiongozi ambaye alikuwa akidhulumu watu, lakini wakawa ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao si wengine bali ni Ashabul Kahf. Walikuwa ni wenye kudhulumiwa ama kutaka kudhulumiwa na kiongozi kama huyu, lakini wao wakawa ni wenye kujinusuru na kunusuru dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akawaeleza kwa uzuri katika Qur'ani na kuwaambia innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hao si wengine, msifikiri ni wazee, msifikiri ni watoto wadogo, la, bali walikuwa ni vijana ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wazidnahum huda, sisi tukawa ni wenye kuwazidishia wao uongofu. Angalia mitume wengine, angalia Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anamueleza na kumwambia walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Mwenyezi Mungu anasema kwamba huyu Nabiyullah Yusuf alayhi salam alipofikia katika umri wake wa nguvu, asema sisi tulimpatia hukmu na elimu Yusuf alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjalia mtu elimu na hikma na uongozi wowote, amemjalia mtu kazi kubwa sana. Lakini pamoja na hayo yote Mwenyezi Mungu hakuwachagua wote wengine, bali alimchagua Kijana. Walamma balagha ashuddahu, hii ashuddahu ulama wanaitafsiri tofauti tofauti, lakini tukiangalia tafsiri zote zimekuwa ni zenye kuashiria sehemu moja. Hii ashuddahu, kuna wale ambao wanasema marhalatul bulugh, mtu akiwa ni mwenye kubalighi ndio hii ashuddahu inakusudiwa. Wengine wakasema marhalatul quwwa, mtu akishaanza kuwa na nguvu ya kujitetea basi hii ashuddahu inakusudiwa kitu kama hiyo. Lakini pia wengine wakasema ashuddahu hii inakusudiwa marhalatul idrak, mtu akiwa ni mwenye kuanza kudiriki mambo, mtu akianza kuwa na akili ambao ni sharp, akili ambao inakuwa ni yenye kuchuma mambo tofauti tofauti. Lakini haya yote ambao ulama wameeleza, tukiangalia inakuwa ni yenye kukusudia sehemu moja. Ikhwani fillah, katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao imepokelewa na Ibn Abbas, asema ma ba'atha Allahu nabiyan illa wa huwa shab, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtuma nabii yoyote ila alikuwa ni mwenye kumtuma yeye hali ya kuwa yeye ni barobaro, hali ya kuwa yeye ni kijana. Pamoja na kuwa marhalatu nubuwa ni marhala ambao ni nzito sana, ni marhala ambao mtu anapitia misiko tofauti tofauti, ni marhala ambao mtu anakuwa ni mwenye kutatizwa na wale ambao anawatumikia. Lakini pamoja na hayo yote, Mwenyezi Mungu alimpatia kazi kama hii nani? Alikuwa ni mwenye kumpatia kijana. Mitume wote walikuwa ni wenye kupewa ujumbe kama huu hali ya kuwa wao ni vijana. Angalia Nabiyullahi Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipofikia huyu Musa alayhi salam katika umri wake wa ujana, tulikuwa ni wenye kumpatia yeye elimu ya hali ya juu. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Nabiyullahi Musa alayhi salam marhala kama hii, ujumbe kama huu, hali ya kuwa yeye ni kijana? Kwa sababu sisi tukiangalia tarehe ama historia ya mitume ambao walikuwa ni wenye kuitumikia dini hii ya Kiislamu, walikuwa ni wenye kupatikanwa na matatizo tofauti tofauti. Angalia Nabiyullahi Musa alikuwa katika marhala gani? Bali wengine wanatuelezwa, wanatuambia kwamba Nabiyullahi Musa alayhi salam alikuwa na nguvu ya hali ya juu. Alikuwa ni mtu ambaye nguvu yake ni ya ajabu. Bali hata katika ile aya ya Qur'ani ambao inatueleza nguvu ya Nabiyullahi Musa alayhi salam inatuambia wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilani. Hii aya kwanza yatuonyesha nguvu ambao Nabiyullahi Musa alayhi salam alikuwa nao. Tunaambiwa Nabiyullahi Musa alayhi salam siku moja aliingia katika mji ala hini ghaflatin min ahliha, nyakati ambao watu wamekuwa ni wenye kughafilika. Wengine wakasema ni time ambao watu wanalala, time ambao watu wako katika mapumziko. Wengine wakasema ni time ambao watu wanaendelea na biashara zao. Nabiyullahi Musa alayhi salam alikuwa ni mwenye kuingia mjini, akawakuta pale mjini watu wawili wakipigana. Watu wawili kama hawa tunaambiwa hadha min shi'ati wa hadha min aduwi. Hawa watu wawili, mmoja alikuwa ni katika pote lake, yani alikuwa ni katika watu wao, nao ni Banu Israil. Wa hadha min aduwi, na hawa alikuwa ama huyu alikuwa ni katika pote la adui zake, wale ambao walikuwa wakiwa ni wenye kuwadhulumu Banu Israil, nao ni watu wa Firaun. Hao watu wawili walipokuwa wanapigana, huyu ambaye alikuwa katika pote Ya Nabiyullahi Musa alayhi salam alipomwona Nabiyullahi Musa alayhi salam anapita kwa mbali, fastaghathahu alladhi min shi'ati, akawa ni mwenye kumwomba msaada yule ambaye alikuwa katika pote lake. Ewe Musa, njoo unisaidie, njoo uniokoe kutokamana na huyu mtu ambaye anataka kuniua. Angalia, Nabiyullahi Musa alayhi salam alikuja, tunaambiwa alifanya sulh baina yao. Huyu ambaye alikuwa katika pote la Firaun akawa ni mwenye kukataa kuwa ni mwenye kuridhia kuhukumiwa na Nabiyullahi Musa alayhi salam. Nabiyullahi Musa tunaambiwa fawakazahu Musa faqada alayhi. Nabiyullahi Musa alayhi salam alimpiga ngumi. Fawakazahu, wanasema yani darabahu bijam'i kaffi, alimpiga yeye kwa mkusanyiko wa vidole vyake au maganja yake, akawa ni mwenye kumpiga, akawa ni mwenye kufa. Ni nguvu ya hali gani hiyo? Hivi wewe jiulize, wewe waweza ukampiga mtu ngumi akawa ni mwenye kufa? Yani sio rahisi. Lakini nguvu ambao alikuwa amejaliwa na Nabiyullahi Musa alayhi salam katika ujana wake, katika ubarobaro wake, akawa ni mwenye kumua bila ya kukusudia. Sio kwamba Nabiyullahi Musa alayhi salam alikusudia kumuua yule mtu, la, bali alikuwa anatatua baina yao, lakini kwa bahati mbaya akawa ni mwenye kufa. Mwisho tunakuta akawa ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Licha ya Nabiyullahi Musa alayhi salam, tumwangalie huyo ambaye alikuwa ametumiliziwa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Yani Nabiyullahi Musa anadai uungu, akaenda kujificha. Yule mwanamke akaja, Haman akamsikiliza akamwambia, hey, niambie wataka nini? Sema namtaka Mungu. Wamtakia nini? Akamwambia mimi sina mbuzi mwingine isipokuwa huyu, kwa hivyo namuomba awe ni mwenye kunihuishia huyu mbuzi wangu. Haman akamwangalia, akajua huyu ni zile zile vitimbi. Akamwambia, wajua hii ni kitu kidogo sana. Haman alikuwa ni mtu mshauri mzuri, yani anafikiria mbali. Akasema Mungu sahihi yuko katika kumuumba ngamia, yuko busy. Kwa hivyo hii ni kitu kidogo sana. Hii ni kitu kidogo sana, wewe mtupe huyu, mchukue huyu mwingine, nenda zako. Manake yuko busy kumuumba nani? Ngamia. Yule mwanamke akasema sawa, nakushukuru, akawa ni mwenye kuondoka. Firaun alipomuona yule mwanamke ashaenda na ashafika mbali, akajitokeza kwa Haman akamwambia, Haman, niambie yule mwanamke alikuwa anataka nini? Ambie yule mwanamke alikuwa anakuja na vitimbi sana. He, alikuwa anatakaje? Alikuwa anataka umuishie yule mbuzi wake ambaye alikuwa amekufa. Firaun pale pale akamuuliza, kisha ukamwambia nini? Akamwambia yeye yuko katika kumuumba ngamia. Firaun akamwangalia Haman akamwambia, alafu yule ngamia alinipatia tabu sana katika kumuumba. Yaani Haman amemtetea Firaun, lakini Firauni anamruka Haman tena. Anamwambia, yule mbuzi, yule ngamia amekuwa ni mwenye kunichokesha sana katika kumuumba kwake. Haman akamwambia, a'alayya ya Firaun, hata mimi wanidanganya ewe Firaun? Sawa. Kwa hivyo Nabiyullahi Musa alayhi salam alikuwa ametumilizwa kwa mtu kama huyu, mtu ambaye amedai uungu, tena alikuwa na kiburi ya hali ya juu, lakini Mwenyezi Mungu kazi kama hii akawa ni mwenye kumpatia kijana. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni mwenye kuwaeleza ama kueleza umri huu wa ujana, alisema almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min adh-dha'if, ya kwamba muumini mwenye nguvu. Akasema hii nguvu inakusudiwa nguvu ya ujana, nguvu ya ubarobaro. Mtu akawa ni barobaro, akawa na uwezo wote kama huu, kisha akawa ni mwenye kujitahidi katika ibada, akawa ni muumini wa kisawasawa, basi huyo anakuwa ni mwenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushinda yule muumini ambaye ni dhaifu, yuko katika hali ya udhaifu. Wewe uko na nguvu zako, wewe ni barobaro, wewe ni kijana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia nguvu yote, akili yote, amekujalia sharpness, kisha ukawa unachukua fursa kama hiyo kutumikia dini ya Kiislamu, kufanya ibadat, basi wewe utakuwa ni mwenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushinda yule ambaye hana uwezo na yuko kitandani. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaeleza vijana kwa uzuri, aliwaeleza mabarobaro kwa namna ambao ni nzuri zaidi. Angalia katika hadithi nyingine, na taban Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaeleza vijana alikuwa akitumia sigha ya moja kwa moja, ashabab ama ashab. Akasema ya ma'shara ashabab, enyi kongamano la vijana. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaita vijana tena kwa jina yao, tena kwa namna nzuri, na hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapenda vijana. Hili laonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na ihtimam ya hali ya juu kwa vijana. Alipoona ujana ni umri ambao ni mbaya, ni umri ambao mtu anaweza akafanya jambo lolote, ni umri ambao mtu akijaribu kufanya kitu chochote ambao ni kibaya anakuwa ni mwenye kuweza kufanya. Mtu anakuwa na matamanio ya hali ya juu, bali kama tutakavyokuja kueleza, Mtume asema kwamba wanasema ya kuwa ashababu shu'batun min aljunun, ujana ni kipande cha ujinga. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye ana uwezo, yule ambaye ako na uwezo, ima iwe ni uwezo wa nguvu ama iwe ni uwezo wa mali, basi falyatazawwaj, awe ni mwenye kuoa. Na zamani mtu akikupatia taujihat, mwelekezo ambao ni mzuri, basi ni mtu ambaye anakupenda. Na hata hivi sasa mtu akikuita, akakuita kwa uzuri, akakwambia mwanangu nakupenda, basi fanya kitu fulani, basi huo ni mtu ambaye kweli anakupenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapenda vijana mpaka akawa ni mwenye kuwaita wao ya ma'shara shabab. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba wameniunga mimi vijana, wameniunga mimi vijana. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanzo wake wa kutumilizwa ilikuwa ni muda ambao hakuna aliyemuunga isipokuwa vijana. Akaendelea kutuambia wa khalafani ash-shuyukh, kisha wakanikhalifu mimi na kunipinga mimi wazee. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaanza da'wa hii alipitia tabu nyingi, lakini wale ambao walimuunga yeye walikuwa ni kina nani? Ni vijana. Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Ali na wengine na wengine, wote walikuwa ni wenye kushikamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ujana wao. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa katika safari yake ya Al-Isra wal Mi'raj. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupelekwa Isra wal Mi'raj akaonyeshwa la kuonyeshwa yote hayo, kisha asubuhi yuko wapi? Asharudi zake Makka. Yani muda mchache alitumia kwenda safari ya Isra tena kwenda Mi'raj, na akawa ni mwenye kurudi hata kabla ya alfajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya yote alionyeshwa, asubuhi alikuwa amekaa nje hivi katika Al-Kaaba akiwa anasikitika sana. Bado hajawaeleza kilichomtokea, lakini anajiuliza, hivi mimi yote ambao nimeenda kuonyeshwa, je, hao watu nikiwaeleza watakuwa ni wenye kuniamini? Hao watu watakuwa ni wenye kunisikiliza kweli? Mtume anasikitika kwa sababu siku zote ukiwa umefanya jambo kweli kisha unajua kwamba watu hawatakuamini, utasikitika sana. Mtume akasema, yani mtu nimwambie nimepelekwa mpaka Sidratil Muntaha, mtu kama Abu Jahl ataniamini kweli? Anasikitika Mtume. Pale pale akapita Abu Jahl, Mtume akiwa katika hali yake ya usikitiko. Abu Jahl akamwambia, wewe Muhammad, uko na mapya leo? Yani kama vile kumchezea shere.
Vipi, kuna mapya leo? Yani kuna urongo mpya umeizua leo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasikitika, akamwambia, je, kuna mapya umekuja nao kutuletea leo? Akamwambia ndiyo. Gani hiyo? Akamwambia, jana usiku mimi nimekuwa ni mwenye kupelekwa wapi? Baitul Maqdis. Abu Jahl akashtuka, umesema nini? Umepelekwa Baitul Maqdis jana usiku, na huo usiku kawa ni mwenye kurudi. Yaani sehemu ambayo sisi tunatumia mwezi kwenda na kurudi, wewe umekuwa ni mwenye kutumia usiku huu mmoja, tena pale time za usiku uko hapa na alfajiri umepambazukiwa ukiwa hapa. Hai bana, akamwambia kweli nikiwaita hawa watu wote wa Maka utawaambia ulivyoniambia mimi? Ndio. Abu Jahl akawaita watu wote wale. Mtume akawaeleza. Tukifupisha habari, mwisho kabisa wale watu wote walipoambiwa, wakawa wengi wao wakawa ni wenye kumkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoambia kwamba jana usiku mimi nimepelekwa Isra, yani nimepelekwa Baitul Maqdis, hata hajawaambia nimepelekwa mbinguni. Baitul Maqdis peke yake imekuwa ni yenye kushtua watu. Wengine wa kushika kichwa, mwingine wa kushika mguu, mwingine wa kurukaruka, mwingine wa kufanya jambo lolote. Lakini alimwamini alikuwa nani? Sayyiduna Abu Bakar. Sayyiduna Abu Bakar alipokuja kuambiwa akasema, wacha Baitul Maqdis, hata akiniambia amepelekwa mbinguni mimi nitamwamini. Huyu ni nani? Ni barobaro, ni kijana, ni mtu ambaye yuko katika hali yake ya nguvu. Hawa ndio wale ambao walikuwa ni wenye kuitumikia dini ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na ihtimam na vijana, alikuwa akiwapatia moyo vijana, alikuwa akiwaelekeza vijana, alikuwa akishauriana na vijana, na vijana pia walikuwa ni wenye kufuata maamrisho ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaamrisha wao. Ndio maana wakawa ni wenye kufaulu. Mtume alimpatia imara Sayyiduna Zaid ibn Harith, Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib, Sayyiduna Abdullah ibn Rawaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa 8 wa Hijria, mwaka huu ni mwaka ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaftahi miji mingi ya Kinasara, sio Rum, sio wapi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpatia barua moja katika masahaba ambaye alikuwa anaitwa Al-Harith ibn Umair, akamwambia, ewe Harith, chukua hii barua mpelekee Malik wa Rum. Barua kama hii. Sayyiduna Harith, mwingine wa kushika mguu, mwingine wa kurukaruka, mwingine wa kufanya jambo lolote, lakini alimwamini alikuwa nani? Sayyiduna Abu Bakar. Sayyiduna Abu Bakar alipokuja kuambiwa akasema, wacha Baitul Maqdis, hata akiniambia amepelekwa mbinguni mimi nitamwamini. Huyu ni nani? Ni barobaro, ni kijana, ni mtu ambaye yuko katika hali yake ya nguvu. Hawa ndio wale ambao walikuwa ni wenye kuitumikia dini ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na ihtimam na vijana, alikuwa akiwapatia moyo vijana, alikuwa akiwaelekeza vijana, alikuwa akishauriana na vijana, na vijana pia walikuwa ni wenye kufuata maamrisho ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaamrisha wao. Ndio maana wakawa ni wenye kufaulu. Mtume alimpatia imara Sayyiduna Zaid ibn Harith, Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib, Sayyiduna Abdullah ibn Rawaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa 8 wa Hijria, mwaka huu ni mwaka ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaftahi miji mingi ya Kinasara, sio Rum, sio wapi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpatia barua moja katika masahaba ambaye alikuwa anaitwa Al-Harith ibn Umair, akamwambia, ewe Harith, chukua hii barua mpelekee Malik wa Rum.
Barua kama hii. Sayyiduna Harith akawa ni mwenye kuchukua barua kama ile. Alipofika pale, tunaambiwa akawa ni mwenye kukamatwa na bwana mmoja ambaye anaitwa Shurahbil. Akamkamata Sayyiduna Harith, akamfunga funga na akampeleka mpaka mbele ya mfalme, na adhabu yake ikawa ni kukatwa kichwa. Na katika desturi mjumbe hafai kuuawa. Mtu ambaye umemtuma kumpatia barua, wewe hufai kumuua. Hata watangazaji leo, wewe leo ukijaribu kuwafanya kitu chochote ni hatia kubwa sana, kwa sababu wao ni wajumbe, wao ni watangazaji. Angalia wewe, hata wale makameramans ukiwaangalia hivi leo hawafai pia kuuawa. Na ukimuua mtu ambaye ni kama kameraman akiwa katika hali ya kurekodi vitu, tena awe ni mtu wa kisawasawa, basi wewe ukimuua ni hatia kubwa sana. Ndio maana utakuta watangazaji saa zingine utaona vita vinaendelea huku watu wanauawa, wao wanatangaza tu, kwa sababu kumuua ni hatia kubwa sana kuanzia zama za zamani. Sasa huyu Shurahbil akampeleka Sayyiduna Harith ibn Umair mpaka kwa mfalme, na Sayyiduna Harith akawa ni mwenye kuuawa. Habari zikawa ni zenye kumfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min thamma jahaza aljaisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akawa ni mwenye kuandaa jeshi, jeshi ambalo lilikuwa linaongozwa na Zaid ibn Harith. Zaid ibn Harith ilikuwa inaongozwa pia vile vile na Abdullah ibn Rawaha, lakini pia ilikuwa inaongozwa na Jaafar ibn Abi Talib. Jeshi la watu 3000 waliongoza walikuwa ni kina nani? Walikuwa ni vijana, walikuwa ni mabarobaro. Tunaambiwa, angalia hao mabarobaro walikuwa ni wenye kufanya jambo gani? Walipoondoka wakiwa njiani kuelekea sehemu za Rum, wakakuja kugundua kwamba jeshi la Rum ni jeshi ambao ni nyingi sana, yani wako wengi kiidadi, wana nguvu za kisilaha, ni mahodari sana katika kufanya mambo tofauti tofauti. Wale wakawa ni wenye kukaa, wakakaa wale viongozi wakishauriana na wale wafuasi 3000, wakasema jamani, hivi sasa sisi tunaona, hivi sasa sisi tumesikia na tumepata habari kwamba jeshi ambao liko mbele yetu ni jeshi ambao ni kubwa sana, tufanyeje? Wakasema tutume ujumbe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama atatuongezea watu ama atakuwa ni mwenye kutupatia njia yoyote. Yani mambo ya kwamba tutarudi hakuna. Yani ati masahaba usikie kwamba huko watu wako wengi, sisi tusipigane tena, ilikuwa hakuna. Akasimama Sayyiduna Zaid akasema, enyi watu, ma nuqatilu nnasa biadadi, sisi hatui ni wenye kuwapiga vita watu kwa idadi, la, ma nuqatilu nnas ma nuqatiluhum illa lihadha ad-din alladhi akramana Allahu bihi, sisi hatupigani na hao watu isipokuwa kwa hii dini ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni mwenye kutukirimu nao. Wale watu 3000 waliposikia maneno ya barobaro kama huyo ambaye ni Zaid, wakawa ni wenye kuhamasika na kupata nguvu, na wakawa ni wenye kupata morali, na wakasema tuko tayari kupigana. Jeshi la 3000 likawa ni lenye kupambana na jeshi la Kirum, jeshi ambao lilikuwa linajulikana kwa uhodari na kwa mambo tofauti tofauti. Tunaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama yeye tayari alikuwa ashajua, na hii ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alijua kwamba hizi vita vitakuwa ni vita vikali. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hawajaondoka aliwaambia kwamba akiuawa Zaid, bendera awe ni mwenye kubeba Jaafar ibn Abi Talib. Akiuawa Jaafar ibn Abi Talib, bendera awe ni mwenye kubeba Abdullah ibn Rawaha. Na fi'lan ndani ya zile vita maswahaba wakapigana, Sayyiduna Zaid akawa ni mwenye kuuawa. Tunaambiwa Akapewa Sayyiduna Jaafar. Sayyiduna Jaafar akawa ni mwenye kuchukua ile bendera. Sayyiduna Jaafar akawa ni mwenye kukatwa mkono wake wa kulia, mkono ambao alikuwa amebeba nao ile bendera. Alipokatwa mkono kama huo, akawa ni mwenye kuichukua ile bendera tena kwa mkono wake wa kushoto. Akakatwa tena, faquti'at, ikakatwa ile mkono wa kushoto tena. Asema fahtadanaha bi'adudayhi, baada ya kukatwa mikono zote mbili akawa ni mwenye kuikumbatia kwa visukusuku vyake viwili, akawa ni mwenye kuzishika vivi. Angalia nani huyo? Sayyiduna Jaafar, barobaro, mtu ambaye ni shab, mtu ambaye ana nguvu zake, akawa ni mwenye kutaka kuitumikia dini ya Kiislamu, na fi'lan wakawa ni wenye kuuawa wote. Hawa ni mabarobaro ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapatia na aliwachagua kwa chaguo kama hili. Kwa hivyo tunachokisema, fatashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna at-tashabbuha birrijali falah. Asema kwamba jifananisheni na watu kama hawa, hata kama hamtakuwa mfano wao, basi kule kujifananisha na mabarobaro wenzetu kama hawa, basi tayari ni kufaulu, tayari ni kupata mafanikio ambao hata kama hatutapata kama wao, lakini kule kujifananisha tutakuwa tumejifananisha nao. Angalia Sayyiduna Usama, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpatia imara Sayyiduna Usama katika mwaka wake wa mwisho, akiwa Sayyiduna Usama ana miaka 18, kijana mdogo barobaro, lakini Mtume amempatia imara Sayyiduna Usama. Tunaambiwa hii ndiyo ilikuwa ni jeshi la mwisho ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameiandaa kabla ya kufa kwake. Jeshi ambao ndani yake kulikuwa na masahaba wakubwa kubwa kina Sayyiduna Abu Bakar, kina Sayyidina Umar na wengineo, lakini wanaongozwa na nani? Na Sayyiduna Usama, kijana. Bali wengine wakawa wanajaribu kuleta maneno, vipi sisi tutakuwa ni wenye kuongozwa na kijana kama huyu? Tunaambiwa jeshi la Usama likaondoka, lilipofika maeneo ambao ni karibu na Madina, wakasikia hali ya ugonjwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walisikia kwamba Rasulullah ni mgonjwa, wakasema hatujui kitakachotokea, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mgonjwa, basi sisi tuwe ni wenye kutulia hapa mpaka tupate habari ya kupona kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaambiwa mpaka akafa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akapewa imara Sayyiduna Abu Bakar. Sayyiduna Abu Bakar alipopewa imara na baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulitokea mengi. Wapo waliotoka katika Uislamu, wapo wale ambao walikataa kutoa zaka. Sayyiduna Abu Bakar alipambana na watu kama hawa, lakini akasema kabla ya hayo yote basi jeshi alilolipanga Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lazima liendelee. Sayyiduna Usama alienda, na tunaambiwa alikuwa anaenda kuftahi sehemu za Sham na Iraq, na akaenda na akafanikiwa. Bali Sayyiduna Urwa anatuambia kwamba hakuna jeshi ambao linasemwa kwamba katika tarehe ilikuwa ni jeshi lenye kusalimika kama jeshi la Usama, na akapewa jina ya Amir. Ni nani huyo? Ni barobaro. Hawa ndio mabarobaro ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewapatia kazi kama hii. Bali Abdullah ibn Mas'ud asema tulikuwa tukipigana pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa mabarobaro, wala hatuna wake, hatujaoa. Na Mtume alikuwa akituelekeza, Mtume alikuwa akiwaelekeza mabarobaro na alikuwa akielewa hali zao. Angalia hadithi ya Abu Umama. Nafikiri muda wangu pia imekaribia kuisha. Nishab alikuwa amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kikao chake pamoja na masahaba zake wengine. Abu Umama anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, idhan li fi zina, nipatie idhini ya kuzini.
Yani anakuja kuomba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kupatiwa idhni ya kufanya nini? Ya kuzini. Masahaba wakashtuka, wakamzunguka, kwamba wasema nini wewe mbele ya kikao cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo gani hili? Ikawa kuna wale wa kumpatia maneno tofauti tofauti, lakini Mtume alifanya nini? Alimtukana? La. Alimchukulia hatia yote? La. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abu Umama, udunu, kuja karibu. Mtume anamwambia Abu Umama, kuja karibu, kuja karibu, njoo karibu. Tunaambiwa fadana minhu qariban, akawa ni mwenye kukaribia na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akawa ni mwenye kumpatia taujihat, mwelekezo tofauti tofauti. Abu Umama anamwambia atuhibbuhu libnatika, hivi jambo kama hili wapenda mamako, msichana wako awe ni mwenye kufanyiwa? Akasema la ya Rasulullah, siridhii ama sipendelei msichana wangu awe ni mwenye kufanyiwa jambo kama hili. Mtume akamwambia wala nnasu yuhibbunahu libanatihim, watu pia hawaipendelei jambo kama hii kwa wasichana wao. Akasema tena atuhibbuhu liummika, hivi je jambo kama hili waridhia mamako awe ni mwenye kufanyiwa? Akasema la ya Rasulullah. Akasema watu pia hawapendi mama zao wawe ni wenye kufanyiwa jambo kama hili. Je, walipendelea kwa ukhtika, kwa sistako, kwa dadako? Akasema la ya Rasulullah, sipendelei. Akasema watu pia hawaipendelei kwa mandugu zao. Mtume akamwambia walipendelea kwa shangazi yako ama khalati yako? Akasema la ya Rasulullah. Akasema watu pia hawaipendelei jambo kama hizi kwa khalati zao ama amati zao. Mtume alimpatia taujihat, alimpatia mwelekezo, kisha akawa ni mwenye kumwekea mkono wake katika kifua chake na kumwombea dua, akimwambia Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa ahsin farjahu. Akamwombea dua kama hii mpaka tunaambiwa Abu Umama hakuwahi fikiria kufanya jambo kama hii maisha yake yote. Angalia, hii ni mwelekezo sisi tunatakiwa tuchukue kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata wewe mwenyewe hivi sasa ukimuona kijana usimfokee moja kwa moja, wewe uko vipi wewe? La, patie pole pole, elewa umri wake. Bali nikimalizia, Ibn Abbas asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alinishika, akaniweka karibu, akanishika mkono mabega na kuniambia ya ghulam, yani kijana. Mtume anajua kwamba karibuni ataenda wapi, atakuwa barobaro.
منتاجها يا سيدي متفرد بالحسن والإتقان والإبداع، تصميمها راق وما بصماتها إلا مثالا يحتذيه الساعي، إلا مثالا يحتذيه الساعي.